Katika Biblia ili tuweze kufikia malengo na kuinuliwa na Bwana wetu Mungu, pamoja na kubarikiwa katika kazi zetu, maofisini, mashambani na kila tunalolifanya. Katika wiki ya kwanza nilihubiri nikasema, ukitaka kuinuliwa na Mungu lazima ujenge imani yako katika msingi uliowekwa na Mungu. Tukasoma tukasema msingi uliowekwa na Mungu ni Yesu Kristo peke yake. Ukijenga kwa watu umepotea. Ukijenga kwa dhehebu umepotea. Jenga msingi wa imani yako kwa Yesu Kristo. Kazungumza jambo la pili nikasema mtu ajue kujisimamia mwenyewe. Lazima ufike mahali ujue namna ya kusimama wewe kama wewe. Bila hiyo utaingia shida tu. Ulimwengu tulionao ni ulimwengu wenye mafundisho aina nyingi sana. Lakini ukijua kujisimamia, maana yake utachunguza kila utakachokisikia, unakilinganisha na neno la Mungu. Lakini wiki ya tatu nilizungumza kusema usiamini kile wanachosema watu, amini kile anachokisema Mungu. Ndicho nilizungumza katika wiki ya tatu. Na wiki iliyopita ambayo kwetu ilikuwa ni ya nne, maana tulianza mwezi wa nne wiki ya mwisho, ndio maana tumechukua kama wiki tano. Masomo ya tulianza hapo. Wiki iliyopita ambayo ilikuwa ni wiki ya nne kwetu, tulisema mtu aone kinyume na watu wanavyoona walioko katika dunia hii. Watu wakiona kifo, wewe uone uzima. Wakiona kutokubarikiwa, wewe unaona kubarikiwa. Wakiona kwamba hutafeli, wewe unaona unainuliwa. Wakisema kitu chochote kwamba hutafika popote, wewe unasema nitafika. Ukiona tofauti na watu wanavyowaza, lazima Mungu afanye kulingana na yale unayoyaona. Sema amen. Leo tunataka kujifunza kuna mambo matatu Mungu aliyoyasema tunayopaswa kuyafanya tunapoishi hapa duniani, ambayo ni maagizo ya Mungu mwenyewe. Sio maagizo ya mchungaji Kanunu, sio maagizo ya nani, ni maagizo ya Mungu mwenyewe. Mimi ninayaleta kwenu kama yalivyo. Na agizo la kwanza limeandikwa katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Na Biblia inaeleza sehemu hii ni kuitwa kwa Ibrahim atoke katika nchi ya baba yake, mama yake na ndugu zake, aende katika nchi ya Kanaani. Kwa hiyo tusome vifungu vichache kwa sababu ya muda na kazi zilizopo, halafu nitawaeleza na utasoma tukiwa nyumbani. Karibu msomaji wetu utusomee.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Ehe. Yes. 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 Sawa. Sawa kabisa. Yes. Sawa.
Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Yes. Kabisa. Asante. Endelea.
Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru.
Yes.
Lutu akaenda pamoja naye.
Asante.
Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani.
Asante, hatukukomea pale. Unaona kitu ambacho Ibrahim aliambiwa. Ibrahim aliambiwa, ikiwa unataka kuinuliwa, unataka kubarikiwa, kuna masharti katika baraka hizo. Sharti la kwanza ni kutoka katika ukoo, mila na desturi za baba yako na mama yako, lazima utoke. Sivyo tu utoke na katika nchi ambayo umezaliwa nayo, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Anaambiwa utakapofika huko, mimi nitakubariki, nitalikuza jina lako, na kila atakayesimama kukulani nitamlani, na wewe utakuwa Taifa la ajabu, kwa sababu dunia nzima itapata baraka kutoka kwako. Biblia inaniambia Ibrahim akatii yale maneno, akaondoka kama Bwana alivyomwambia. Bwana Yesu asifiwe. Swali la kujiuliza leo ni hili: je, watu wanatii maagizo ya Mungu? Je, wanatii wakiambiwa wanatii? Nimeona watu wanatii sana maagizo ya wanadamu kuliko ya Mungu. Na hii ndiyo shida ya watu wengi. Nilikuwa nikisoma katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 10, sijaiweka pale, kinaomba tuisome, mstari wa 23 mpaka 25. Nikawa ninajiuliza maswali, je, watu wanatii? Maana ni agizo ambalo nimeambiwa kanisa, lakini watu sijui kama wanatii. Waebrania 10 mstari wa 23, hebu tusomee. Biblia inasema nini mstari wa 23 mpaka 25?
Biblia inasema, na mlishike sana ungamo la tumaini letu,
Yes. Mshike sana ungamo ambalo wewe mwenyewe ulilitamka,
lisigeuke,
usije ukageuka.
maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu.
Maana aliyeahidi kuwabariki na kuwainua yeye ni mwaminifu.
Tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana
Kitu cha kwanza, tuangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana
katika upendo na kazi nzuri,
katika upendo na kazi nzuri.
wala tusiache kukusanyika pamoja.
Tusiache kukusanyika kwenye ibada, tukusanyike pamoja. Hebu tutulie pale. Je, watu wanahudhuria ibada? Leo kuna Wakristo ambao wako nyumbani, wengine wana wageni, wengine wanafanya vitu mbalimbali, halafu tukutana naye anakuambia nilikuwa na kazi nyingi, yaani nilishindwa kabisa Jumapili, wakati Biblia inasema tusiache. Na katika amri moja ya Mungu anasema ikumbuke siku ya saba itakase, usifanye kazi, maana Mungu mwenyewe hakufanya kazi. Je, tunatii siku ya Bwana? Nao watu wana shida. Niliwafundisha asubuhi nikasema hivi, ukitaka Mkristo kumfelisha kama ni mfanyabiashara anauza vitu vya jumla, mwambie nitakuja Jumapili saa 4 kwenye duka lako, nina milioni 1 nichukue vitu, kama atakuja kwenye ibada. Mwambie, pigie simu mwambie, bwana nina milioni 1 hapa, ninataka vitu kwenye duka lako, ila nafasi yangu ni Jumapili saa 4. Je, nitakukuta? Hataondoka, hawezi kwenda kwenye ibada. Au mwambie binti anayetamani kuolewa, mwambie kwamba nitakuja Jumapili muda wa saa 4 pale nyumbani tuongee na wazazi, kama atakuja kwenye ibada. Mwambie. Hawezi kusema bwana, siku ya leo nina ibada, labda uje siku ya Jumatatu. Hawezi. Anasema utanikuta tu, sina shida. Kwa sababu anajua hapo kuna maokoto, hapo kuna kazi ya kupokea. Akija ana pete ana nini, sasa nitamwachaje? Lazima akae. Ukitaka kumwangusha aliyeokoka anatamani kuolewa, mwambie mkutane Jumapili nyumbani, hata enda kwenye ibada. Mwambie mfanyabiashara kwamba Jumapili saa 5 nitakuletea milioni yako, kama atakuja kwenye ibada. Milioni haiachi. Aseme kwamba bwana nitakuwa kwenye ibada labda Jumatatu, aseme hivyo. Kweli sijui. Na ndipo anafika Mungu anatutazama. Kipi unachokitii? Je, unamtii Mungu au unatii kazi au unatii mambo yako? Wengine hata wakipata wageni tu hawaji kwenye ibada. Hawezi hata kumchukua mgeni kwamba twende kanisani leo, mimi siwezi kukaa nyumbani, hawawezi. Kwa hiyo kitu cha kwanza Ibrahim kilichomfanya aitwe baba wa imani mpaka leo ni utii. Kwa sababu alitii amri ya Mungu wala hakumhoji Mungu, kwa nini niondoke? Nimetajirika sana hapa, nina ng'ombe nyingi, nina punda wengi, nina farasi.
Mmoja ndugu yake mtoto wa mjomba wake anaitwa Lutu akajichanganya akamfuata. Kwani walienda kukaa pamoja? Soma, walienda kutengana wakaachana. Lutu akaenda Sodoma na Gomora, akaenda na kuchoma huko mji la Sodoma na Gomora huko. Lakini Ibrahim nchi yake ikatunzwa. Mahali alipo Ibrahim pakabarikiwa. Na leo tunaita nchi takatifu Israeli. Kwa nini? Kuna baba yetu wa imani Ibrahim alitii sauti ya Mungu. Wewe je, unatii? Watu wanaomba sana kubarikiwa, wanalia mno. Ukiwakuta mpaka unawahurumia. Wengine huwa wanalia mpaka na sisi tunatoa machozi wachungaji. Alhamisi hii alilia mtu mmoja mpaka nilikuwa ofisini, nilikuwa natayarisha mahubiri mpaka nikashindwa, nikasema huyu analilia nini? Sekreti baadaye nikaja kumuuliza alikuwa na shida gani? Yaani analia mpaka anakaa chini, anashindwa kukaa, analala, machozi yanamtoka mpaka anakuja ofisini tunafuta machozi. Lakini angalia matendo yake, je, anamtii Mungu? Hapo ndio kwenye mtihani mkubwa sana.
Amina.
Hapo ndipo tumefeli.
Amen.
Je, anachokisema Mungu tunakitii? Je, tunaamua kufanya kila anachokisema Mungu? Kwa hiyo lazima tufike mahali kwenye, huwa nawaambia Alhamisi ni siku ya ukombozi, na hii imetangazwa vizuri. Nini? Maombi ya nini? Ya ukombozi. Na kweli kabisa watu wanakombolewa kweli Alhamisi. Lakini kitu cha ajabu, wakirudi wanaishi kama walivyotoka. Hawawezi kufanya mabadiliko. Ndio sababu Alhamisi nyingine anakuja tena kama kunywa Panadol. Anasema kweli uliponiombea mchungaji Sengereti, tena nakupa na sadaka yangu ibarikiwe baba. Na Sengereti naye na heshima yake anapiga na magoti, ubarikiwe na Bwana. Ala, mtu akikupa chochote lazima ufike mahali. Maana naonaga akihubiri sana Sengereti hapa, mtu anapita mbele na sadaka yake anasema ubarikiwe mwanangu. Wote ni watoto wake siku ya ibada. Hata awe mzee ni watoto kwa Sengereti. Haizalishi una miaka 60, Alhamisi kubali uwe mtoto tu. Lakini swali, yale anayosema Mungu mnayatii? Kama anasema tusiache kukusanyika, maana ni desturi ya watakatifu. Je, unahudhuria ibada za Mungu? Je, unahudhuria makundi? Je, kuna vipindi vya kina mama unakuja kwa sababu tumekubaliana au huji? Unategemea Mungu afanye nini? Ibrahim aliposikia sauti ya Bwana alitoka saa ile ile. Haikuzalisha, ametajirika, amefanya nini? Aliondoka kuonyesha utii wa Mungu. Na anasema utakapofanya hivyo nitakubariki, utakapotii nitakuinua, utakapotii nitakufanya kuwa taifa, utakapotii nitabariki uzao wako, utakapotii. Yani anamwahidi Mungu baraka nyingi. Ibrahim akaondoka. Biblia inasema kama alivyoambiwa na Mungu, sio alivyoambiwa na wanadamu. Wanadamu wenyewe wanatuambia shika mikate, kula keki, Wanatuambia tutafanya. Wengine wanashuhudia, wengine wanapewa hela. Ukipita kutoa ushuhuda useme kwamba Bwana, kwa mfano jana watu walikuwa wanatoa ushuhuda, ngoja ni useme tu. Mtu mmoja akasimama akasema, nimeshangaa leo nilipokuja kwenye ibada hii, yaani nimepewa pesa na mtu ambaye simjui, milioni 1. Sasa na mimi ningependa kusali pale. Yaani mtu tu, yaani baraka zimeshuka, upewe milioni 1, nyekundu ziko 100. Pa, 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 pa. Yaani niliona my God. Halafu kwa kweli, halafu na fedha anazionyesha sasa. Hizi hapa si huyo ni dili. Lakini wanadamu kwa sababu tumechanganyikiwa, wala hatufuati maneno ya Mungu, tunafuata Tunaambiwa na wanadamu. Nikaona juzi watu wanaogeshwa akina mama mwili nusu. Kajua wewe mwenyewe mwili nusu. Maana hawajapata kuolewa, wamekaa muda mrefu, waliitwa wenye miaka kuanzia 30 na kuendelea, walimiminika ambao wanataka kuolewa. Maji yakawa yametayarishwa, wanaogeshwa kukomea hapa kwenda chini. Anayewaogesha ni mwanaume kweli? Hivi zina sensi au madishi yao yameyumba? Si wamepoteza mwelekeo wale? Wana tofauti gani na taira? Ni kitu ambacho mimi nikikiona mpaka natamani Yesu angerudi leo. Ni uchafu, ni uchafu, ni uchafu mbele za Bwana. Na matendo yale yanapotendwa yanaivuta hukumu ya Mungu haraka. Ndio maana nilikwambia usipojenga msingi kwa Yesu Kristo utapotea haraka sana. Ibrahim anaondoka kwa sababu Mungu amemwahidi. Anamwambia nitakubariki huko, nitaliinua jina lako, utakuwa baba wa mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili unalotakiwa kulifanya ni kutunza maagizo ya Mungu. Mungu anachosema ndicho ukitunze. Tunza maagizo ya Mungu, au niseme kwa maneno mengine, tunza maneno ya Mungu ndani ya moyo wako. Usitunze maneno mengine, utaumia bure. Mfalme Daudi akatuandikia kitu ambacho yeye ndicho alichokifanya. Hebu soma 119 mstari wa 11, uruke ukasome na wa 22. Biblia inasema nini?
Moyoni mwangu nimeweka maneno yako,
Moyoni mwangu, Daudi anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikafanya nini?
nisije nikakutenda dhambi.
Nisije nikakukosea. Ukiweka maneno ya Mungu ndani ya moyo wako hutakosea. Tunza maneno ya Mungu kama fedha. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 22 unasemaje?
Uniondolee laumu na dharau.
Naomba uniondolee kwenye mdomo wangu lawama pamoja na kuwadharau watu. Leo ukitafuta dharau ziko kwa walokole. Wanadharau kweli kweli. Ana nini huyu? Hey! Leo ndio ametuvalia hasa. Hii. Ukitafuta dharau, ukitafuta maneno, anasemaje? Uniondolee nini?
Uniondolee laumu na dharau.
Ukitafuta lawama, njoo kwa Wakristo. Kila siku ni lawama tu, lawama tu, lawama tu, mi. Ukienda kwenye manyumba, kikuta kina mama lawama tupu, kina baba na wanalaumu wanawake, kina wanawake na wanalaumu wanaume. Mafamilia yamekaa kama ya watu wasiomjua Mungu. Utaumia kule. Niliwafundisha asubuhi ibada ya kwanza nikasema hivi, mimi wanaongea na madaktari na wauliza, hata huyu daktari huyu ongea naye, nyinyi si hamjui, huyu hapa Migezo anajua, ninalosema anajua. Pressure huwezi kusema ni wadudu fulani watafutiwe vidonge. Pressure ni msongo wa mawazo. Unafika mahali unajaza kitu, unakuwa na chuki, unakuwa na lawama. System ya msukumo wa damu katika mwili unafeli.
Kaongea na daktari mmoja, kama sijui kama niambia kweli. Wale wenye presha ya kushuka ni wale ambao wamesombwa na mawazo mpaka wakafika mahali wanawaza hata kufa. Wale wenye presha ya kupanda ni wale ambao wamejaza moyo mambo mpaka mahasira yamepanda juu. Akikasirika mpaka anaenda kunywa maji kutuliza. Maana kuna watu wanasema niwekeni maji, niwekeni maji. Anafanya sawa kuti. Muulize sasa. Ndio maana huko ofisini tunakaga na chupa za maji. Maana kuna mtu anakuja, alikuja mama mmoja akaja akafika akakaa. Alipokaa akafanya hey. Yaani ile kukaa kufika kwenye kiti akakaa hivi akafanya hey. Nikajua tayari. Nikamwambia pole mama. Kania asante mwanangu. Maana ni mkubwa. Kamwambia mama una shida gani? Baba, kabla hajanieleza. Kaona vipi tena? Mama pole. Mwanangu, baba yangu, nashindwa nifanye nini? Wapi kuna duka ninywe maji? Nikasema haya hapa mama kunywa kidogo. Akasema, asante baba, asante. Shida gani? Baba nikueleze. Tutakesha sasa. Tutamaliza hii biashara kabisa, mbona ngumu? Lakini kwa sababu tumefundishwa, unaanza sasa kuleta maneno ya kuondoa, maana unajua shida ya huyu ni msongo wa mawazo, ana shida, kuna kitu kimejaa ndani ya moyo. Baadaye akija kueleza mlolongo mzima, unatafuta sasa mafungu ya kuondoa, sio kutibu, kuondoa ule msongo wa mawazo. Ndio maana Daudi anasema mimi sitaki msongo wa mawazo. Kitu cha kwanza niondolee lawama, ili kila jambo litakapoinuka nikushukuru wewe Mungu wa mbingu na nchi. Maana yake mtu aliyejifunza vizuri, kila linalotokea anamshukuru Bwana, kila linaloinuka anamshukuru Bwana, kila akisemwa, akisikia anasengenywa, anamshukuru Bwana. Ndio maana Paulo na Sila wako ndani ya gereza, lakini wanaimba na kumsifu Bwana, hawataki kuweka chuki juu ya Wayahudi. Yesu akiwa msalabani anasema, Baba, uwasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Hataki kuweka lawama ndani ya moyo wake, asije akakosa mbingu. Leo Wakristo umeweka nini? Pengine umejaza maneno ya majirani, pengine umejaza maneno ya marafiki, yatakusaidia nini? Piga chini yote, utaugua bure. Hii dunia acha, hii dunia imeharibika. Kuna mchezo mmoja unaitwa sijui nini, nauona kwenye Star TV, analia kama mama, yani nampenda, nampenda sijui kupita kiasi. Wanarushaga Star TV. Alafu ile nyingine inasema mgongoni, nampenda kupita kiasi. Unampenda kupita kiasi, utakufa, alafu mwenzako anaendelea na maisha. Wewe ndio maana mabinti hao wanaoshangaga mimi. Yaani mimi ningekuwa mtoto ningerudi nikaanza kuwafundisha hawa wa vijana hawa. Mchumba baba umekufa. Umekufa, umekufa. Niombe baba. Kama mtu amekuacha, sasa amekupa nafasi ya kumwabudu Bwana, piga chini, achana naye, aendelee na mambo yake. Shida ni ya nini? Hey.
Amen.
Kwani suluhisho la maisha yako liko mikononi mwa Bwana, sio mikononi mwa watu. Ukijenga mawazo yako, Paulo anasema nini katika Warumi? Hebu soma Warumi 7. Ni vifungu vya 15. Anasema nini? Anasema kwamba ndani ya moyo wake linakaa neno baya, ndiyo maana hawezi kutenda yaliyo mazuri. Soma hiyo Warumi. Hebu soma mstari ule wa 15.
Semaje?
Warumi 7:15
Hebu tuanzie pale. Nimeiweka pale, wengine mnasoma na nyumbani. Endelea.
inasema, maana sijui nifanyalo,
Mimi sijui nililo ninalofanya.
kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo nilitendalo.
Kile ninachokipenda sikifanyi, bali ninalochukia ndilo ninalolifanya. Yaani anakuwa anashangaa kwa sababu amejikuta ametenda jambo baya, mwenyewe anajishangaa. Lakini anaitafuta sababu. Sababu ni gani? Kuna watu wanapenda sana kuhudhuria ibada lakini wanajikuta wameacha kuja. Kuna watu wanapenda kuimba lakini wanajikuta tu. Kuna watu wanapenda kufundisha hata vijana lakini wanajikuta tu. Kwa sababu gani? Endelea kusoma.
Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema, basi sasa si mimi nafsi yangu
Ndio. Sawa. Sio mimi ninayefanya hivyo, ninayetenda hilo.
ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaao ndani yangu.
Kuna kitu ambacho kinakaa ndani kinakusababisha ufanye hayo. Ndio maana kuna wengine wanakaa wanaota mandoto, wanafanya tendo la ndoa. Ni kitu kilichomo moyoni mwako. Mtatuchosha kuomba. Naota nimevishwa pete. Hebu niambie maana ya ndoto hiyo ni nini? Jamani, tumechoka. Ni kitu kilichomo umekiweka ndani, ndio maana unaota. Ukianza kuota kurogwa, utawaona na wachawi usiku. Ukianza kuota una mwanaume, utajikuta amekuja kulala kitandani bila kumuona. Paulo anasema kwa sababu kitu kilicho ndani ndicho anajikuta amekifanya. Wengine wanasema niombea mchungaji, nimejikuta tu nimeanguka, nimefanya tendo la ndoa bila kuolewa. Mimi nimeanza kusema siombi, nenda kaache. Ni kitu ambacho kiko ndani kinakusumbua. Paulo anasema kuna kitu ndani nimekiweka, ndicho kinachonifanya nisitende lililo jema. Kuweni katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Umetunza nini ndani ya moyo wako? Ukitunza maneno ya watu utalia kila siku. Ukitunza chuki utachukia mpaka utakuwa unakunywa maji. Ukitunza maneno ya, yani kuna watu wengine nataka nikwambie hapa duniani kazi yao ni kusema watu tu. Kila ukikutana naye akupe habari za watu kama anatumagwa. Yaani ukikutana wengine watu natamani usikutane naye, na wanaume wapo. Yaani ukimwona tu hivi akikusalimia habari yako nzuri, una habari gani? Unamuuliza ipi? Ahe, unajua yaani mpaka unachoka. Kama mimi ndio nachoka. Na waulizaga ulitumwa? Wewe na ulokole wako ngoja tukuache. Yaani ukikutana naye tu mpaka kueleza habari za mtu. Hata akipiga simu tu mpaka kueleza habari za mtu. Unajiuliza maswali. Haya yote ameweka moyoni, atabaki salama? Kama umetunza maneno ya watu ndani, utachoka mpaka utakuwa unaamka kama umepigwa pigwa fimbo. Mwili wote unauma kama hujui. Na kufundisha kitu ambacho nina ufahamu nacho, nimekifanyia utafiti wa kutosha. Nilipoenda miaka ya nyuma, bado niko kijana, ninafanya utafiti. Nilifanyia nchi ya Zambia na Malawi. Nikajifunza watu wa Zambia na wa Malawi wakoje. Nilipotoka huko nikaenda Kenya. Ndio maana nikutolea mfano Mtanzania namuelewa vizuri. Siku moja nilitaka kuwafundisha wachungaji, nikawachukua kuwapeleka Kenya. Tukapanda basi hapa. Tukaenda, ulikuwa wakati wa jua. Nataka niwafundishe tu wajue. Tulipotoka Arusha tunaelekea Kenya, kuna sehemu miti imepandwa sana. Tukiwa Tanzania unawakuta watu wanacheza bao tu. Teke. Ameliwa, ameliwa, kimeliwa kichwa, kimeliwa nini? Imeliwa miguu, imeliwa mbavu, imeliwa nini? Nawaambia wachungaji, mnaona wale wananiambia wamepumzika kwa sababu ya jua. Nikasema ah, kweli, sikuwajibu. Tukaenda mpaka boda, Tukabadilisha tukaingia Kenya. Tulipokimbia Kenya hatukuona miti, hutaona watu wamekaa, hakuna mtu wa kuona mpaka tukafika Nairobi. Nikauliza swali, mmejifunza nini? Tumepita vijiji vya Kenya, mmeona mtu amekaa? Wakasema hapana. Tulipokuwa Tanzania tuliwaona, shida ni nini? Wakawa hawajui. Nikamwambia Watanzania ni wavivu. Ndio maana hata na mabinti zetu hawa wanajua suluhisho la maisha ni kuolewa tu. Sasa hivi na vijana nao wameanza hivyo. Sasa hivi wanatafuta walio na kazi. Akitaka kumchumbia tu anauliza, hivyo unafanya kazi gani? Ole wake asema kwamba niko TRA. Nataka uwe mke wangu. Yeye mwenyewe hata TRA haijui. Shida ni nini? Uvivu. Biblia inasemaje? Apendaye usingizi huwa maskini. Mtu mvivu hatabarikiwa hata kazi ya mikono yake. Methali inasemaje? Mvivu hutamani kuishi kama maskini duniani. Soma. Na ndio sababu tunapofika Jumapili lazima tujifunze. Ukitaka kuinuliwa na Mungu, usiweke maneno ya watu moyoni, weka maneno ya Mungu moyoni. Mungu huwa analitazama neno lake alitimize. Ndivyo Biblia inavyosema. Watanzania tufanye kazi ili Mungu atuinue, atubariki. Acheni mambo ya kuweka mambo ya chuki, mtaumia kule. Hili ni jambo la pili. Tatu, naenda haraka kwa sababu kuna kazi mbele. Tatu, jambo la tatu la kufanya ni kufanya maagizo au kutenda au kuweka katika matendo maagizo ya Mungu. Ukitii, ukatunza, ukafanya, umeinuliwa na Mungu. Biblia inasema, tunaendelea na kumwangalia Ibrahim katika ile sura ya 22. Ibrahimu alikuwa kwanza hana mtoto, ameitwa kwenda nchi ya Kanaani, hana mtoto. Anafika katika nchi hiyo, Mungu anambariki, anampa mtoto, anamzaa mtoto anayeitwa Isaka. Biblia inaniambia ya kwamba akiwemo pale nyumbani, ana furaha ya kumpata Isaka, ana furaha ya kuzaa mtoto, wanashangilia pamoja na Sara. Mungu akamwambia kitu cha kufanya. Biblia inasemaje? Tuanze na mstari wa kwanza.
Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza.
Yes.
Ikawa baada ya mambo hayo,
Mambo ya baraka, amebarikiwa, ameingia nchi, ametoka Uru wa Wakaldayo. Baada ya mambo hayo,
Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "Ee Ibrahimu."
Mungu akamjaribu Ibrahimu akamwambia, wewe Ibrahimu.
Naye akasema, mimi hapa.
Akaitikia, niko hapa Mungu wangu.
Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka,
Akasema jambo lingine, chukua mwanao, mwana wako mmoja huyo unayempenda Isaka, ukaende mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmoja wapo nitakao kuambia.
ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Ibrahimu akaondoka
Ibrahimu hakusita kama ilivyo kawaida yake, akaitii sauti, akaondoka mapema alfajiri, akachukua punda wake,
alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye
akachukua wafanyakazi,
na Isaka mwanawe,
akamchukua na Isaka mtoto wake mmoja tu,
akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa.
akatengeneza na kuni kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa.
Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
Akaondoka, akafika mpaka mahali Mungu aliposema. Biblia inaendelea kusema, nataka tuendelee hapo.
Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali palikuwa alipo.
Ndio alipofanya nini?
Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali.
Yes. Yes.
Ibrahimu akaambia vijana
Ibrahimu akawaambia vijana sasa aliofuatana nao, ameona mahali pa kutolea sadaka, akamwambia kaeni hapa.
kaeni ninyi
Wale wafanyakazi, kaeni hapa, kaeni Na punda.
pamoja na punda, Na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena.
Mimi na huyu Isaka tunaenda kuabudu. Ndio. Ndio.
Basi Ibrahimu akazitwaa kuni na hiyo sadaka,
Ibrahimu akabeba kuni na hiyo sadaka ambaye ni Isaka mtoto wake.
akamtwika Isaka mwanawe,
Akatwikwa kuni hiyo sadaka, ikatwikwa kuni ambaye ni Isaka.
akatwaa moto na kisu mkononi mwake.
Akabeba kisu pamoja na moto.
Wakaenda wote wawili pamoja.
Wakaenda wote wawili pamoja.
Isaka akasema na Ibrahimu baba yake,
Isaka ikaona amuulize baba yake, maana anashangaa kidogo.
akanena, babangu.
Akamwambiaje? Baba yangu.
Naye akasema, mimi hapa mwanangu.
Akasema mimi nipo. Yes. Yes.
Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yu wapi mwana kondoo
Yes. Tazama baba, tuna moto, kuni tunazo, lakini mbona leo ukubeba sadaka ambayo ni ya kondoo
kwa sadaka ya kuteketezwa?
ili iwe sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akamjibuje mtoto?
Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo
Yes. Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka mwanangu.
kwa hiyo sadaka mwanangu.
Mtoto akanyamaza. Wakafika sasa sehemu ya kutolea sadaka.
Basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu.
Yes. Yes. Yes.
Ibrahimu akajenga madhabahu
Akajenga madhabahu ya mawe,
huko, akaziweka tayari kuni,
akaleta na kuni akaziweka tayari.
kisha akamfunga Isaka mwanawe,
Na kitu cha ajabu alichokiona Isaka, akafungwa miguu na mikono na baba yake,
akamweka juu ya madhabahu,
akawekwa juu ya zile kuni.
juu ya zile kuni.
Ndiyo.
Ibrahimu akanyosha mkono wake
Akachukua na kisu, Ibrahimu akanyosha mkono wake achinje mtoto wake.
na kisu ili amchinje mwanawe.
Yes.
Ndipo malaika wa Bwana
Mungu alivyo mwaminifu, akamwita kutoka mbinguni moja kwa moja, akasema, Ibrahimu, Ibrahimu.
akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa.
Ibrahimu akaitikia, niko hapa baba yangu.
Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako,
Akamwambia, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno.
wala usimtendee neno, kwa maana sasa najua ya kuwa
Kuanzia sasa mimi nimejua ya kuwa unamtii na kumheshimu Mungu, kwa sababu hukunizuilia
unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee.
mwanao wa pekee. Ndio sababu tunasema ni baba wa imani. Anafanya kile alichoambiwa na Mungu. Anataka kumpima Ibrahim. Anaona ngoja nimwangalie kidogo. Je, anaweza kufanya kile ninachotaka afanye? Biblia inasema Ibrahimu hakusita, Ibrahimu hakukataa, akabeba katoto, akabeba na kuni, akabeba na kisu. Akafika mahali akatengeneza na madhabahu ili amchinje mtoto. Mungu akamtazama akamwambia, sasa nimejua, sasa nimeelewa. Ndivyo anavyoweza kusema kwako Mungu. Ukifanya kile anachoagiza Mungu, atasema sasa nimejua. Ukikataa maneno ya upuzi, atasema sasa nimejua. Ukikataa hata kitu kinacholetwa na watu, atasema sasa nimejua. Ukiacha kufanya mambo ya ovyo ovyo, atasema sasa nimejua. Kwa sababu kile unachokifanya kama amekiagiza Mungu, lazima ajibu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima Mungu ajibu. Ukifanya kile ambacho amekiagiza Mungu, lazima ajibu. Mimi najiuliza maswali. Ukisoma katika Malaki 3 mstari wa 10, Biblia inasema leteni zaka kamili ghalani mwangu, kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo muone kama sitawafungulia madirisha mbinguni. Leo watu wanalipa zaka wote hapa kanisani, watu wanalipa zaka kila siku, tunalia umaskini. Basi wanalipa walionazo, nani aliyenazo? Mimi wanawafundisha watu, mpaka watoto wangu nawafundisha hivi, mwenye milioni 1 na matumizi ni milioni 1,300,000. Mwenye milioni 5 matumizi ni milioni 5,600,000. Mwenye milioni 20 matumizi ni milioni 22.
Mwenye matumizi ya milioni 100, anayemiliki milioni 100, matumizi yake ni milioni 101. Kwa sababu lazima hela zipungue ili Mungu aone utafanya nini naye. Kama unataka zile zinabaki, ni unampa Mungu inayobaki, utaipata. Maana wengine wanasema kwamba hii hela, kama niliona Jumapili iliyopita, mhasibu anataka apeleke pesa benki, anakuta kuna noti imeungua moto sehemu ya chini yote, mpaka sasa imo ofisini. Ina maana alisema hili lililoungua ngoja tulipeleke kanisani. Sijui alilivutia sigara, mimi sijui. Alisahau ikaungua kwenye moto, mimi sijui. Lilionekana kwenye bahasha na hifadhi jina lake kwa heshima. Sasa kama unatuletea noti iliyoungua moto, wewe kwa nini usiungue? Unajua kuna vitu tunavifanya rahisi sana. Ndio maana tunapokuwa wanachambua hata noti zile chafu zinawekwa. Hayo utayapeleka kanisani. Hata tulikuwa tunaona hapa nguo zinaletwa za kupelekea maskini. Yaani ukitazama hivi, nilikuwa nawaambia hiyo weka pembeni, chukua hii. Maana ataivaaje? Imechanika kutoka hapa mpaka huku chini, ataivaaje? Hatuna muda wa kupeleka kwenye cherehani kuishona. Nyingine unaniangalia nguo, ukiangalia hivi ina matobo matobo zaidi ya 20, utanipeleka wapi? Nimewaambia hayo yachomeni moto, pelekeni vitu vinavyofaa. Mungu sio Mungu wa dhihaka, sio Mungu wa kudharau, sio Mungu anayeweza kutenda unavyotaka. Mungu ni Mungu wa kuheshimiwa. Unafikiri kuomba mtoto wa pekee mmoja ni jambo rahisi? Umezaa mtoto mmoja, huyo huyo ndio Mungu anakuambia ukamtoe. Ibrahim kwa nini hakulalamika? Kwa nini hakumwambia Mungu, mbona ulinilicha sana, nina miaka 100, mtoto huyu ndiye wa mwisho, unaniomba tena nikamtoe, si afadhali nibebe kondoo? Mungu hakumuuliza wala kuzungumza naye, alichoambiwa ndicho alichofanya. Kama Mungu anasema acha dhambi, acha dhambi, acha uasherati, acha, kwa maana hicho ndicho Mungu anachotaka uache. Kama anasema waongo hawataingia mbinguni, acha uongo, ndicho anachotaka ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Kama anasema msigombane, acha ugomvi. Maana nikasikia kesi moja wanapigana tena, ndugu yangu sasa alikuwa mjomba, wanapigana na mke wake, walikuwa wanasali na kwenye ibada walikuwa hawakosi, na kwenye jumuiya walikuwa hawakosi, lakini usiku wakainua vita pale Mahina Mwanza pale, wakawa wanapigana. Mimi nilikuwa nimelala kwenye chumba, nikasikia baba anasema leo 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 utanikoma, shenzi wa mwanamke wewe. Na Wasukuma unajua wanajua sana kutukana. Pumbavu, mwanamke mjinga, shenzi, analetewa maneno. Baadaye nikasikia mama anasema wewe ni mwanaume, jaribu sasa. Kasema sasa leo hapa tutalala kweli? Unafikiri usingizi ulikuja? Niko nasikilizia tu. Baadaye nikasikia mlango wametoka nje. Walipotoka nje, kitu cha ajabu, usiku kama kwenye saa 5 kuelekea saa 6, nikachungulia kwenye dirisha, taa zinawaka, kumuona kama walivyozaliwa. Nikarudi kitandani, nisiwe kwa rutu. Karudi kitandani. Mwanamke akakimbia akaingia, kulikuwa na mihogo wamelima, akakimbia. Akasema shenzi mwanaume wewe, nione kuna wanaume, kwani wewe ni mwanamume? Nikikupata wanazunguka huko kwenye mihogo, wanazunguka huko kwenye mihogo, wanazunguka. Nikasema Mungu wangu, hii ni familia kweli? Je, wanakwenda kwenye ibada kweli? Majirani wanasikiliza. Mimi sikulala. Kufikia kama saa 8 umetulia. Wameenda wapi? Labda wameuana. Kesho yake asubuhi nikaamka, nikaenda kwenye mlango nikagonga, mjomba. Kwa Kisukuma tukasalimia, habari nzuri tu kwa Kisukuma. Sasa Chele cha wiza tu. Malala kama malalo baba. Ane wamelala salama kweli hawa? Kasalimia shangazi. Shikamo. Marahaba. Baadaye akainuka mke wa mjomba, nikamwona anapika chakula, sijui nini, asubuhi tunywe chai. Najiuliza maswali. Hili sakata la usiku limeisha. Liliishaje mimi sijui. Walipatana wapi mimi sijui. Lakini wanakwenda kwenye ibada. Unaitangazia nini jamii? Unaitangazia nini waliokuzunguka? Na wana watoto ndani. Unawadanganya nini watoto? Kile Biblia inasemaje? Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mbaya hauwezi kuzaa matunda mema. Haya matokeo mnayoyaona sasa kwa watoto yanatokana na wazazi. Watu tunashughulika Tanzania nzima sasa hivi vikao haviishi, maadili yameporomoka, maadili yameporomoka, yataporomoka zaidi na zaidi. Kwa nini? Kwa sababu chimbuko ni familia. Unafikiri kama kijana amekuwa anaona mama yake anapigwa, yeye ataacha kupiga mke wake? Tena yanatumia na mifano, nitakutandika kama mama alivyokuwa anapigwa. Huyu aliyeolewa anajua, kumbe mama yake alikuwa anapigwa. Na kweli akifanya mchezo linamcharaza. Kama kale ka mama kalikuwa kanapiga mume wake, katamwambia wewe mwanaume usinichezee. Nitakunyosha kama baba alivyonyoshwa. Halafu sasa mnakaa kwenye familia. Halafu baadaye hao hao ndio tunategemea wawe viongozi. Hao hao ndio taifa la kesho. Hao hao tunasema ndio mawaziri. Hao hao ndio tunasema marais. Tutapata rais mwema tangu lini? Tutapata waziri mwenye hekima tangu lini? Hekima inaanza mtu anaposikia maneno ya Mungu, anayatii, anayatunza, anafanya kama Mungu anavyosema. Na ndio maana ukiwakuta watu waliotunza maneno ya Mungu wanafanya kama Mungu alivyosema. Yesu alisema akawaambia Wayahudi, siwezi kufanya kama mnavyofanya ninyi. Mimi nitafanya kama Baba alivyonituma, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunza maneno ya Mungu, fanya maneno ya Mungu, uone baraka zake. Kama Mungu amesema kitu, hicho ndicho ufanye. Kama amesema kwamba heshimu siku ya Mungu, heshimu kweli kweli. Kama anasema lete zaka, lipa zaka zako. Kama Mungu anasema usije kanisani mikono mitupu, muombe Mungu akupe sadaka kila wiki. Kama anasema ya kwamba watu wagomvi na wachokozi hawataona ufalme wa Mungu, acha ugomvi na uchokozi. Mimi mpaka nimeona watoto kama hao wanapigana. Mimi nimewahi kuwa mwalimu, mimi ni mwalimu kabisa. Nimekaa chuo cha maendeleo ya wananchi, nimefundisha, ninajua. Tena ubaya sasa, mimi niko nafundisha sio watoto kama hawa, watu walioko chuoni. Utaona vituko vya chuoni. Wengine wanakuja ni kama wameolewa. Wengine hawataki kukaa chuoni, wanapangishwa nyumba pembeni. Baba anakuwa anatuma hela za kula familia, anafikiri mtoto wake yuko chuoni. Mimi huyu nimeyaona nikiwa bado tuko huko, tunakunywa bia, tena tukiziweka mezani tunakuwa tunagonga tu, na wanafunzi wa chuo tulikuwa tunakunywa nao. Utanitisha nini? Utanidanganya nini? Mwanafunzi unamwambia haro, naye anatikia haro. Jioni basi unikute pale, tulikuwa na baa ya mayai kwenye baa ya mayai, nitakuja. Kuta pale ameweka bia, mnakuwa mnagonga tu, piga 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 bia. Amekwenda chuoni huyo. Je, akitoka pale anatengeneza familia gani? Nilipokuja kuokoka nikajua ya kwamba kumbe haya niliyokuwa nayafanya Mungu alikuwa hayataki. Nilikuwa na mshahara, nyumba yenyewe ya serikali, lakini hata nguo za kuvaa ilikuwa ni shida. Suruali moja unaipiga pasi, unaivaa asubuhi, usiku unafua, kesho unaivaa. Mimi nimefika mahali nilikuwa natembea na kiraka. Mnavijua viraka? Unaweka kiraka kwenye suruali. Lakini Mungu aliponitoa huko, nikaamua kuacha. Leo nimeona baraka za Mungu. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu nilifanya kabla sijawa na watoto. Nimekuja kuzaa watoto, ninamjua Mungu. Na ninamshukuru sana kila siku mke wangu kuokoka, maana ndiye aliyetangulia kuokoka, sio mimi.
Na mimi nilikuwa naona walokole kama watu ambao ni punguani. Hasa nikiwaona wanalia, nilikuwa namwambia mke wangu, nendeni mkalie wajinga. Anafika huko akija, mama alikuwa ni mpole, Juliana wa moyo. Anawahi hata kutoka kwenye ibada ananipikia chakula. Wakati mwingine nimekula mamishikaki huko na nini, namwambia mimi nimeshiba. Wala hakuona shida. Siku moja nikaamua nikaone wanasali wapi na wanafanya nini. Je, mke wangu yawezekana na mahawara huko nini? Nikaondoka. Nikamkuta mchungaji mmoja ametoka Ukerewe, alikuwa anahubiri yule baba. Akahubiri, akahubiri, nimekaa nyuma. Ninamsikilizia hivi. Nina elimu, nampima, namuona huyu anahubiri kweli, baadaye maneno yananipiga mimi tu. Kila hili la kwangu, kila hili la kwangu, kila hili. Nikaja wazo lingine la shetani, mke wangu amemwambia ananihubiria mimi. Kana kuja kachuki niondoke huko kanisani sijui nini, najizuia tena. Baba alihubiri, alikuja akatoa mwaliko. Wale wote alihubiri, akasema wale wote wanaotaka kutubu dhambi zao, walevi hawataona nini, akataja kila kitu cha. Mimi nilijikuta niko mbele na mke wangu amesimama nyuma, nikaongozwa sala ya toba. Nilipomaliza kutubu, ninatazama hivi, mchungaji ananiombea, ninashangaa shangaa. Nilipo nikajua, nikakaa chini ya Mungu. Historia ni ndefu, nilikueleza mpaka saa 12. Nikaanza hapo. Nilifika mahali ndicho kilichonitoa mimi kwenye chuo. Nikafika mahali nikachukia hata kutoa bia, kwa maana nilikuwa nasimamia mpaka ile store ya bia. Nikamwambia mkuu wa chuo, sitaki ujinga, nataka nimpendeze Mungu. Kama mnataka niendelee na kazi, sitaki mimi kushika pesa za hicho chumba. Akaniambia mkuu wa chuo alikuwa anaitwa Bishop, akaniambia pumbavu wewe, alikuwa mtu wa Bukoba, masikini wewe, toka kama hutaki kazi. Nikamwambia naacha kazi, nenda kaandike barua. Niliandika nikasema, kwa maamuzi yangu mimi mwenyewe nimeamua kuacha kazi kwa hiari yangu na sahihi yangu, Cosmas Bunzari Kanunu T. Alipoisoma yule mkuu wa chuo akaniita, akaniambia umechanganyikiwa, unaandika barua? Nikamwambia peleka wizarani. Mimi nilikuwa nasimamia mpaka magari, pesa za mafuta, lakini hutakuta na nyumba wala kiwanja. Mimi huyu kwenye serikali hii. Nikaondoka, nikaacha kazi. Nilipoacha kazi, wengine wakanicheka. Wafanyakazi wenzangu akina Mchangalo wakasema, hey, unakwenda ujinga kama mke wake kanamdanganya, amelishwa madawa. Walisema kila aina ya takataka. Nikanyamaza kimya, nikaliangalia hili kusudi la Mungu. Ilifika wakati Mungu akaniinua, nikawa mwalimu wa kwaya. Kutokea pale mimi sikurudi nyuma. Mpaka leo niko pamoja na nyinyi. Ninawaambia kile kitu, kama unataka kufanikiwa, fanya mambo haya matatu tu. Kitu cha kwanza, unahitaji kutii maneno ya Mungu. Jambo la pili, tunza maneno ya Mungu, sio ya watu. Na jambo la tatu, fanya kile anachokiagiza Mungu. Uone kama utainuliwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Simama sasa. Sauti ya Mungu wako. Mungu akisema kitu, kama amekwambia kuacha, acha. Mimi niliacha. Kama Mungu anakwambia tunza maneno yangu, withdraw mambo ya watu wote, yaweke nje. Tunza maneno ya Mungu, uwe na amani. Kama Mungu amekwambia kufanya kitu, fanya kile kinachompendeza Bwana, uone baraka zake. Uone baraka zake. Uone baraka za Mungu. Uone Mungu alivyo mwema. Uone Mungu anavyokupenda. Uone Mungu anavyokuthamini. Leo tunaombea wazee wa kanisa. Mungu awabariki sana. Tuabudu kwa dakika chache nusu, alafu tuombe, tukae, tuwaite wazee wa kanisa mbele. Wazee wa kanisa, mwe mnajiandaa kupita mbele. Beba kiti chako, beba na mke wako, beba na kila kitu ulicho nacho. Njoo mbele.